Kwa nikimwomba Mungu alivyoniita mwaka 2010, yako mambo aliniambia kwa ajili ya nchi hii, na bado anaendelea kuniambia na bado ananielekeza hapa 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 lazima nifanye. Bwana Yesu asifiwe, sababu ni utumishi. Haleluya. Niliwaambia kwamba Mungu ameipanga nchi ya Tanzania kuwa ndio Eden, na ndivyo ilivyo. Watu wakawa wanacheka, nikawaeleza zitakuja ndege, kawa mnacheka, amechanganyikiwa mabandara hizi. Nikawaambia Mungu atamleta rais ambaye hamna mwanadamu atakayetambua kama ndiye. Haijawa? Sasa katika mwaka huu 2019 mimi ninaombea uchumi anavyoniambia hapa, na vile wote mlikuwa mnaombea, Mungu awabariki sana, maana unakuwa umefanya kazi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda muelewe nchi ya Tanzania ina neema ya Mungu. Sasa hivi ina neema ya Mungu. Huko nyuma ilikuwa na neema fulani, sio? Bwana Yesu asifiwe. Na kama ina neema kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumzia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuzungumza, ni tayari kimeshafanyika. Tayari kimefanyaje? Niliwaambia dunia nzima itakuja kuomba msaada hapa na itakuja kukopeshwa mabilioni ya mapesa. Naona huyu anasema nini? Utukufu wa Mungu uko Tanzania kwenye serikali hii. Basi Bwana Yesu asifiwe. Muwe wazalendo na nchi yenu. Uzalendo. Mungu amekuwa akiniambia watu hawana uzalendo na nchi yao. Wengi hawaipendi, hawaitakii mazuri. Na kama huitakii nchi yako mazuri, mimi nakushangaa, basi wewe ni mnani, unafanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi cha Joshua akiwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda niwaambie leo, nilikuwa nikizungumza na Mungu, kaniambia huyu rais ndio Joshua kuipeleka Kanaani Tanzania. Kwa hiyo ni Joshua huyu. Njoo. Na nilikuwa nikiona vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi amini, kuna watu wanaloga mpaka wanashangaa vipi. Joshua kulogwaga, hata huyu hata kaa logwagwe. Huyu nakwambia ni Joshua. Ikafika anamtumia. Uwepo wa Mungu uko juu yake. Na watu wengine wanataka kumwambia Mungu awachagulie wanachokitaka. My friend, Mungu achaguliwagi mtu wa kazi yake. Anachagua kwa makusudi yake mwenyewe. Muombeeni. Uchumi juu, maendeleo yatakuwa juu sana. Hizi ndege ni mkono wa Mungu umeleta eti. Niliwaambia, nikawaambia mpaka Kia, nikawaambia Tanzania. Hivi hamshangai? Na iko habari nyingine, kuna kitu kinazuia zuia, nilikuwa nikiongea na Mungu. Ile Loliondo mimi nakwambia itarudi hata kama mmesainije. Hey! Mungu anasema irudi kwa Watanzania. Mtake msitake, iko one day mtaisikia. Hatutaki kuuzwa. Ayu mtumwa. Lazima nikwambie, kichukia chukia mimi sifi. Joshua injili kupeleka wewe kiroho. Wala haitakaivamiwe. Kiroho ulinzi uko vizuri sana katika nchi hii. Mmenielewa? Na nchi imeshavuka mwaka. Na viongozi wamevuka mwaka. Na Watanzania wamevuka mwaka. Kwa hiyo mambo yatakuwa mapya mapya mpaka utashangaa. Mpaka utafanyaje? Mshangilie Mungu.
Nilikuwa pia nikiombea maeneo ya siasa, naombea. Kuna watu watahama vyama vyao, lakini kwenye ule uchaguzi ule wakitaka ubunge watatemwa, watapata. Unajua Mungu anaangalia nchi iko hapa hivi. Anajua mnapocheza cheza ujanja ujanja, si ujanja ni ujinga ujinga huu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ilisimamiwa na makuhani wa kishetani mara nyingi sana. Ndio maana hata huyu Joshua hakumtaka. Alafu leo anasema tumuombee Mungu, unafiki. Sema amen. Simama imara kumtetea nani? Tanzania hii ni Eden. Itakuwaje? Mtashangaa. Mungu ana kusudi lake kwa utukufu wake, mengine ni ya kwangu mwenyewe. Mungu awabariki sana. Mungu awalinde, alinde viongozi wetu. Hakuna mshale utakaotumwa utafika, utamrudia huyo huyo. Unajua unaweza ukawa unakosoa ile ile ile. Wewe usimkosoe Mungu, utakauka. Mazuri mtukuze Mungu, mabaya kataa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanazoea kuishi na matambiko, mwaka huu wataporomoka. Matambiko. Tunaanza mwaka tunaenda kujikagua. My friend, Mungu hataki viongozi wa matambiko. Wewe tubu, rejea, usamehewe, okoka, mbele kwa haleluya. Niliwaambia mambo mengi sana yako kwenye blogu toka nimeanza huduma 2010, 11. Watu waliniona nimechanganyikiwa. Umefanyaje? Ndivyo yanavyokujaga hivyo hivyo. Mungu akuona yule ndio akamwona mtumishi. Kwani wewe unataka kuchagua wewe? Kwani Mungu hajakuona? Mungu amemuona huyu awe tajiri. Mungu amekuona unafaa. Mungu amekuona uwe daktari unafaa, uwe mbunge unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu awalinde. Awalinde. Ninakwenda kuombea nguvu ya mwaka 2019. Haleluya. Utapita, utapita kama nchi yetu inavyokwenda tu. Inakwenda, inakwenda tu. Inakwenda, inakwenda tu. Haleluya. Msitakie mabaya nchi. Unajitakia mabaya. Na hata mliotakia mabaya, amshangae mabaya yatokei, mnashangaa ni aibu tu, mnafunga midomo. Bado mtashona midomo. Joshua alivyoambiwa apeleke wana wa Israeli Kanaani, mziki wake ukisoma Biblia uliusikia ni kuvunja, zunguka Yeriko ni nini? Huu rais ni Joshua. Mungu amemtumia yeye, anajua anafanya nini, ni kiumbe chake anakijua. Kiombee. Na hata vitu vya Mungu usinyoshee kidole. Angalia usije ukakuta unapigana na Mungu. Kuna watu maisha yao yanaharibika, hata vitu vinaharibika kwa sababu ya kunyoshea. Tubu. Hili ni kusudi la Mungu. Anasema nini? Habari ndio hiyo. Ukinuna nuna, ukikasirika kasirika. Unajua nikwambie, Tanzania sasa hivi inapelekwa kitakatifu. Sasa Watanzania wengi walizoea kizambizambi, kufanya fanya kizambizambi. Ni kama hapo anavyohubiri habari ya Yesu, kanisa liende kama Mungu anavyotaka, watu wanakataa, litakwenda tu. Na Tanzania ilishazoelekwa kutendekwa kigizagiza nakwambia tena habari nyingine unapenda kusikia. Bado kuna mafisadi wamevuka mwaka, nimewaombea ili wakalipe hizo hela zetu. Tena watalipa wenyewe kirahisi rahisi. Anasema nini? Wataokoka wakarudishe. Watu wamechapa hela eti. Wamechapa. Wewe unashangaa hiyo kama nchi itatoa msaada, wewe unafikiri watoto wako wasomeshwe bure mpaka chuo kikuu? Mbona kuna nchi mtu mmoja anapewa hata milioni 5 tu ya mwezi bure? Kwani unafikiri kwako haiwezekani? Madini mengi, kitolewa madini hapa labda imetoka Lulu, unajua kama ipo Tanzania? Tashangaa. Tolewa hata ndoo moja ni kufungue akili. Hamgewi nyie hela kidogo kidogo ya kuishi. Vibaka walizidi. Walifanyaje?
Kanisa hivyo sasa ukianza kutoa kibaka wapeni. Ilikuwa ni Edeni ya shetani, hatuhitaji sasa Edeni ya Mwenyezi Mungu imekuja. Kuna mito, kuna wanyama, kuna milima, mazao, mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Viko, ana kusudi lake. Ana kusudi lake. Na huyu ni habari anaoniambia kila wakati kuhusu nchi hii, kuhusu nchi hii. Sikuambii migreni yangu na Mungu. Hakuna kitu kinachofanyika nchi hii hatujui. Sasa sio wengine, mbona nabii wasemi? Si kila kitu unatakiwa kusema. Vingine unanyang'anya kwako mwenyewe. Lakini wako wa kishetani hawana jipya. Bendera ya Yesu imesimama. Mungu ndio anaiongoza mpaka ikulu. Yesu yuko ikulu. Yupo kila mahali mpaka kwenye bunge. Hakuna matambiko, hakuna vimbuzi, hakuna vicheche tena. Mambo yanakwenda. Mungu achangamane na mambo kama hayo. Mungu ibariki Tanzania. Imevuka mwaka mpya. Usalama wa taifa, walimu, watendaji wote, hata wale ambao walikuwa hawajavukaga mwaka. Unajua wanaweza wakalogwa hata. Haya mambo ya kiroho ni mambo ya ajabu sana. Kuna wachawi hata wa kimataifa wanalogaga nchi za watu zivuke mwaka, wanachukua akili zao, vitu vyao. Mnakuwa tu na wafanyakazi wamekaa mabogazi bogazi kilaza. Bwana ameingia kazini. Bwana ameingia kazini.